Kizaazaa kimetokea katika barabara ya Kyumbi, eneo la Miwani, kaunti ya Machakos, baada ya vijana wenye ghadhabu kufunga barabara kufuatia kubomolewa kwa vibanda vyao usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi ili kuwatawanya waandamanaji hao. Inaripotiwa kuwa watu waliodhaniwa kuwa maafisa wa usalama wa kaunti hiyo walibomoa vibanda vilivyo kando ya barabara bila kutoa notisi, hali iliyozua ghasia na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara waliokuwa wakijipatia riziki eneo hilo karibu na barabara ya kuingia katika ofisi ya gavana wa Machakos. Wananchi wengi sasa wanakadiria hasara kubwa, wakieleza kupoteza mali yenye thamani, huku wengine wakidai kuwa hawakuwa na taarifa yoyote ya awali kuhusu hatua hiyo ya kubomolewa. Katika maelezo yake, serikali ya kaunti ya Machakos kupitia waziri wa biashara imethibitisha kutekelezwa kwa ubomozi huo, ikieleza kuwa wafanyabiashara hao walikuwa wakiendesha shughuli katika ardhi ya umma kinyume na sheria.
Tuko hapa ndio tulikuwa tunatafuta riziki yetu, na tulipokuja hapa tuliambiwa ni chakula mezani, pesa mfukoni. Na sasa tunashangaa ni chakula gani, pesa gani? Na sasa vibanda vyetu vimebomolewa. Hakukuwa na notice tu, ilikuwa zilibomolewa usiku saa 7 ya usiku.
Toka jana niliamshwa saa 7 na customer wangu wa motorbike. Vile niliamshwa nikakuja nikapata vitu zote zangu zimefagiliwa, hakuna kitu. Nilikuwa na vitu mingi hapa, nilikuwa na motorbike nne za makastoma, vibrator mbili, zote zimeenda, toolbox yangu haipo. Na hapa mimi ndio mimi hulisha watoto na hapa. Vile nilipata hapa usiku, mimi mwenyewe ndio nilimpata nikiwa na bibi yangu. Tulikuja confirm, nikamuuliza motorbike zangu ziko wapi na toolbox yangu iko wapi? Kaniambia kila kitu yote imewekwa kwa roli. Kila kitu imewekwa kwa roli. Then the rest of the whatever garage hakuna kitu imebakia. Chenye kimebakia ndio hii sasa. Hakuna kitu kingine. Mimi ningewaambia wenye wametuongoza jo, watuangalie mazingira yetu, waache kutuweka kwa mifuko. Juu vitu zingine zina happen, unapata watu wanapewa kitu, wanakuja wanahamasisha wenye wanahangaika.
Wavinya tulimpea kura zetu, lakini ametuma watu wa Kanjo wakuje kutubomolea vibanda zetu. Tumepoteza mali. Kwa hivyo tukisema one term, asiulize ni kwa nini. Tumebomolewa vitu saa hii tuko hapa, hata hatujui tutafanya nini.